Topic yetu ni faith is active. Narudia, topic yetu faith, our topic, faith is active. We need to realize, friends, that what faith is, faith is acting upon God's word. Tunahitaji kuwa na ufahamu marafiki, tunahitaji kuelewa ya kwamba imani ni kufanya neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema imani ni kusababisha neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yetu. Amen. So many people, however, are waiting for answers to prayer to just come to them. For example, when it comes to receiving healing or in filling of the Holy Ghost, ama Holy Spirit, too often people just wait for something to happen with a passive faith instead of active faith. But if you need finances, for example, and you are just waiting for something to turn up, nothing will turn up but more bills to pay. Watu wengi wanatamani mambo yafanyike katika maisha yao, wanatamani waone miujiza katika maisha yao. Watu wanatamani wapate pesa katika maisha yao. Watu wengi wanatamani waone mafanikio katika maisha yao, waone wako na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. For example, unaweza kuona mtu ameanza kuka biashara tu kadogo kama kakuuza viazi, alafu apige picha katika kale ka biashara, aone Mungu amembariki, amenunua ploti, sio ka ploti, ploti. Mungu amembariki, amejenga. Mungu amembariki, amejenga nyumba ya ghorofa, amenunua gari, anatembea nayo. Hizo picha huwa ziko. Bwana asifiwe. Hizo picha huwa ziko ama haziko? Ziko. Thank you. Pigeni Yesu makofi. But in the reality, hizi vitu je, zinakuja kutokea kwa asilimia 00.001 ndio inatokea kwao, lakini wengi wao hayawi, ndoto zao haziwi vile wanavyotaka ama vile maoni yao yalivyo, ama maono yao jinsi yalivyo, ama ndoto zao vile zilivyo, hayawi. Kwa nini? Watu wengi wamependa mambo yafanyike, lakini wakiwa na imani ambayo imepita, si imani ambayo iko, ni imani ambayo imepita, si imani ambayo iko saa hiyo, ni imani ya kitambo ya mambo ambayo wanaona ni kama yalitokea. Ndiyo, ni vizuri kuwa na imani, ndiyo, ni vizuri kumwamini Mungu, lakini ikiwa watu wengi wanaamini kwamba Mungu yuko na anatenda na neno lake ni la kweli, lakini ukienda katika real sense, watu hawafanikiwi, watu hawaoni maendeleo, watu hawaoni kuishi na baraka. Na wakija kanisani wanaimba Mungu wa baraka iya, Mungu wa baraka iya, Mungu wa baraka iya, ya, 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 ya. Wanaimba tu Mungu wa baraka, lakini Mungu wa baraka hafanyi, Mungu wa baraka hatendi, Mungu wa baraka haonekani, Mungu wa baraka hadhihirishi uwepo wake katika maisha yao. Kuna bwana mmoja katika maeneo yanaitwa Colorado kule Amerika. Huyu bwana aliokoka Na alipookoka akaenda akachukua mke wake. Alikuwa na watoto wangapi? Watoto wangapi? Watano. Akachukua mke wake na watoto wangapi? Watano. Akaenda na wao kanisani. Akaenda akakaa hapo kanisani. Akapiga kambi hapo kanisani. Kanisani hafagii. Afanye usafi hapo wa kwamba ni kukaa tu. Kanisani atengeneze miti ya huko. Aoshe hata kanisani. Afanye usafi kanisani. Hata ile nyumba anayokaa mpaka aambiwe afagie. Ni mchungaji akiingia ndio anafagia. Na amepatiwa staff quarters yakae hapo. Na kama kanisani sasa hivi unaweza kuona kama cobwebs ziko. Ukizunguka utaona cobwebs, unaweza ziona kanisani pale. Unaziona cobwebs ziko. Lakini kuna mashirika hapo kanisani, lakini utamwona mtu anaenda kufanya usafi, anatoa cobwebs kanisani. Na anataka Mungu ambariki. Anataka Mungu amwinue. Huyo mtu alikaa pale mwaka mzima ukaisha. Maisha yake ni yale. Yeye na mke wake na watoto wake watano. Maeneo ya Colorado kule Ulaya. Huyo mtu alikuwa anakaa akingoja Mungu atende jambo katika maisha yake. Akiulizwa, anaona kwamba Mungu ni atende jambo jipya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, nikuulize, kuna jambo linaweza jifanya tu bila wewe kulifanya? Oh, watu wako na biashara zao. Nauliza, je, kuna jambo linaweza fanyika bila wewe kulifanya? Hata vyombo haviwezi kung'ara. Kwa mfano, umeenda dukani ukanunua sufuria. Sufuria ukinunua ni kwa rangi gani? Ha? Ile rangi iliyo ndani ndio iko hivi. Ni hivyo ama sivyo? Ile sufuria ipatie mwaka. Hata mwaka ni mkubwa. Si miezi, masiku. Iangalie sufuria. Masiku si wiki. Nje ni black yote. Ndani inafanya kushikwa shikwa tu. Hata ukifanya hivi sasa unasikia inateleza. Na chakula inapikiwa na inakula. Kuna watu wanakula chakula. Lakini ukifanya hivi kwa hiyo sufuria unasikia inateleza. Na inashikwa shikwa na mtu. Lakini haoshi ikang'ara. Bwana asifiwe. Ndio vile tunakaa manyumbani. Ndio vile tunapokaa. Si sote lakini baadhi tunakaa hivyo. Enda pale sufuria hivi, utasikia lateleza. Lateleza, halikuoshwa likang'ara. Hilo sufuria laweza ng'ara bila mtu kuliosha. Hilo sufuria laweza toka hayo mafuta bila mtu kuosha itoke mafuta. Haitang'ara. Angalia jirani yako, mwambie you must do something. Mwambie you must do something. Mwambie nothing happens by chance. You see, this man was waiting for something to turn up, but nothing ever did turn up because he needed to get busy and put action to his faith. Sometimes uko na shamba, kwa mfano kama hili shamba hapa hivi, huyu bwana amefanya kazi nzuri, Mungu akubariki. Hizi nyasi unaona zimetolewa zote, zinaweza jitoa peke yake? Lazima kuna mtu ashughulike. Someone must do something for things to turn up. Kunahitaji kufanyika kitu, kunahitaji hatua ya imani, lakini imani iliyo na matendo. Oh, ni watu wachache wanaongea, wengine hata wako hawako hapa. Nasema imani iliyo na matendo. Na je, ndio vile tulivyo? Nauliza, ndio vile tulivyo? Je, imani ya watu wengi na matendo? Mshanyamaza tena. Imani ya watu wengi na matendo?
Imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Na ndio vile imani ya watu wengi ilivyo. Nothing happens by chance. Kitaka mambo yafanyike, lazima ufanye jambo. Lima shamba, panda mbegu yako, tena uende kununua dukani ama ukaombe kwa jirani. Maana pengine una uwezo wa kununua mbegu, ukaomba kwa jirani, ukatia kwenye ardhi. Hiyo ni imani iliyo na matendo. Ukaweka mbegu pale, ujue itamea ama itaoza, lakini kwanza kabla imee lazima ifanye nini? Ikufe hiyo mbegu, ndio izae ingine mpya. Lazima uwe na imani ya kwamba utavuka katika ule mmea, lakini kwanza lazima ulime, panda mbegu, alafu ngoja ukiomba Mungu imee. Ikimea unaacha ikae mpaka izae. Unaifanya nini tena ikimea? Unafanya nini? Bwana asifiwe. Napenda watu ambao si waoga, wanaotamka kwa ujasiri. Unaifanya nini? Unaipalilia. Ukiipalilia, Mungu anaona imani yako, anaachilia mvua tena. Akiachilia mvua tena na umepalilia, mmea unaongezeka kukua. Unarudi tena unafanya nini? Unapalilia. Unarudi unaweka nini? Mbolea. Unarudi unapiga nini? Dawa. Imani iliyo na matendo. Huyu bwana alikaa tu anangoja mambo yafanyike. Hakuna jambo litafanyika usipolifanya wewe. Bwana asifiwe. Unaona hiyo nguo umevaa leo, enda ukifika nyumbani ifue, uiweke, usiifue. Alafu iweke mwaka mmoja tuangalie video. Vile hiyo nguo vile itakuwa. Itakuwaje? Ha? Vibaya namna gani? Itakuwa matambara, haitakuwa inanuka jasho tena. Patia tu mwaka mmoja hiyo nguo. Vaa hiyo nguo uliyoivaa, ukifika nyumbani ifue alafu iweke. Kuna vile ukivua nguo unaiwekanga mahali ndio ufue. Enda uiweke tu hapo, alafu usiifue, iache hapo. Ikae tu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka ifike miezi 12. Alafu enda ukatoa ile nguo. Itakuwa inakaaje? Hata ingine ukishika itafanya nini? Inanuka. Jasho la mwanadamu ni sumu. Ndio maana lazima ufue nguo. Hakuna kitu inaweza fanyika kwa bahati nzuri. Lazima ufanye kitu, na wakati unafanya kitu, mpendwa, Mungu anasema atabariki kazi ya mikono. Oh, nasema Mungu anasemaje? Mungu anasema nini? Sauti, nataka sauti. Atafanya nini? Atabariki kazi ya mikono yako. You must do something. Hata homework, wale ambao ni wanafunzi, mwalimu akikupatia assignments, work plan, ukose kufanya, uone hiyo homework imejifanya, assignment haiwezi jifanya. You must do something. Na ndio unaona watu wanaamka asubuhi, wanarauka asubuhi, wanaenda mashambani, wanaenda kazini, wanaenda vibaruani. Wengine hata wanaamka hata wajua wanaenda wapi, wanahangaika tu wakienda wakitafuta kazi ya mijengo. Lakini Mungu anawajalia wanapata riziki zao. Imani iliyo na matendo, imani iliyo na matendo. Sasa wewe usifanye kitu, kaa hivi ungoje mambo yajifanye. Usifanye kitu, kaa tu ungoje mambo yajifanye. Hayo mambo atakufanyia wewe. Bwana asifiwe. Hakuna kitu inaweza fanyika hivi hivi ati uone, ah, imefanyika. Ah, nashukuru Mungu imefanyika yenyewe. Hakuna kitu kimefanyika yenyewe. Kuna mtu amehusika ndani. Bwana asifiwe. God will help you meet your financial obligation, but from the natural standpoint, you have a part to play. You have a part to play. And you can't just stay at home and expect something to come to you. You can pray and believe God, but then you must act on your faith by actively looking for a job, and something will happen. Bwana asifiwe. Ukae tu nyumbani.
Shamba iko hapo ulimi, unangoja mahindi yakue. Kazi ziko nyingi huko, hata za kufua, mama fua, na wewe unakaa nyumbani. Na ukiona unapata kazi, alafu hiyo kazi inasababisha hata huwezi fanya ibada, jua si Mungu amekupa hiyo kazi. Jua ni yule babu ndiye amekupa hiyo kazi, yule babu. Yule babu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona una kazi na hiyo kazi inakuzuia kuja kwa ibada, jua hiyo kazi si Mungu amekupa, ni nani?
Babu.
Yule babu. Na sio wino, ni yule babu. Yule babu yako yule ndio alifanya ukapata hiyo kazi, si Mungu. Mungu hawezi kukupatia kazi na asababisha ya kwamba usimwabudu. You must do something, you sacrifice. Na ukienda nyumbani kwa Bwana hauendi mkono mkavu, unabeba sadaka ya kwenda kutoa madhabahuni. Na mwambia Bwana, nimekuja. Si kwamba ni shukurani unatoa, unatoa kuonyesha upendo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema chukua mkate wako na uhudume baharini. Wewe uone kuna kawandawazimu hapo. Mungu anaongea vitu vingine kama mwendawazimu. Na hapo kuna huo wazimu wa Mungu ndio pana baraka. Bwana asifiwe. Unaweza kwenda tu hapa kwa Bamili ununue mkate wa Koflo ule mkubwa, ni pesa ngapi? Shilingi 10. 65 mkate. Unasikia wale wanakulanga mikate, mimi hata sijui bei. 65. Alafu chukua mkate uende nao baharini. Ukifika baharini ufanye nini?
Urushe.
Ah. Kwanza utoe ndani ya karatasi. Alafu ufanye nini?
Urushe.
Maandiko anasema rusha mkate wako palipo na maji mengi, kisha utavuna zaidi. Huwezi kwenda nyumbani kwa Bwana huna hata shilingi ya kutoa. Na ukiulizwa kila wakati niko kazini na hauna pesa hata ya kutoa madhabahuni. Wapendwa, wacha niwaambie, nasikitikia wale watu ambao wako busy na kazi zao, lakini ikifika Jumapili hana kitu cha kuleta madhabahuni, hana chochote, na ibada ikisha ako mbio nje. Mpaka leo wale watu wanatokanga mbio ibada ikisha, wana shida chungu mzima. Na watu kama hao siombeani. Ukiniambia nikuombea, nasema apokea katika jina la Yesu, na hakuna kitu napokea. Ninasema hapa, lakini hapa nasema uchizi huyu anatafuta nini kwa Mungu? Imani isiyo na matendo. Uko busy unafanya kazi, lakini huna sadaka ya kutoa. Ni kazi hiyo? Ni nini? Ni shida, utumwa. Maandiko anasema asiyefanya kazi kula na sasa kama unafanya kazi na unakula, kwa nini madhabahu nayo usipate kitu ya kuipatia? Maana Mungu hata kubariki kwa mikono mikavu. Maandiko anasema mkono unaotoa ndio mkono unapokea nini? Baraka. Hata usijifanye sana ati oh, natolea Mungu gani madhabahuni? Kuna kwanga na Mungu madhabahuni. Sasa kama sisi ndio Mungu, acha tukue Mungu, toa madhabahuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda chooni ukimaliza shughuli unaangalianga kule mambo yameenda. Ah, ni swali rahisi. Unaangalianga. Usiangalie madhabahuni inaenda wapi. Kama unataka kubarikiwa, kama unataka kubarikiwa, usiangalie ya madhabahuni inaenda wapi. Toa ukiwa unajua Mungu ndiye anapokea. Bwana asifiwe. Kila kama unatoa ukijua umepata amani. Utoa hilo upate amani na umuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa ubaili. Ubaili ni nini? Ubaili ni kwamba huwezi toa kile ulichonacho ufanye jambo. Mungu anachukia ubaili. Mungu anapenda watu wakarimu. Hivyo hivyo sample ya kutoa ikiwa mfano. Mungu hawezi kukubariki kama wewe hautoi. Narudia, Mungu hawezi kukubariki kama wewe sio mtoaji.
Sikwambii hivyo kwa sababu nataka pesa yako. Kuna pesa ambayo inadhalilisha. Toa tu utumikie Mungu. Naona hapa mnahangaika hapa, wao mnaita kunanimisha beti. Na watu wako na pesa humu ndani. Sinunui beti ya microphone tena. Sinunui beti shilingi 80, beti shilingi 60, beti shilingi 200, beti shilingi 300. Ninunue ubaki na laana, sinunui tena. Nunua wewe. Bwana asifiwe. Mkishikana wawili watatu, mnakosa shilingi 20 watu watatu, ni pesa ngapi? Eh? Nauliza shilingi 20 mara tatu kwa watu watatu ni pesa ngapi? Mama Beti, ni pesa ngapi ya microphone? Shilingi 60. Hiyo ndio inafanya msibarikiwe. Mkisikia mnunulie, nunulieni beti yangu. Yangu ni 1700. Sasa nasikia imeshuka bei kidogo. Yenu shilingi 60 hamwezi nunua mpaka mnahangaika, mnaangaliana, mnaangaliana. Beti haiwezi jinunua, lazima ununue beti. Bwana asifiwe. Mnashikana watu wawili, watu watatu, ama hata wewe peke yako unasema mimi miaka 5 nanunua beti peke yangu. Iko nini? Kwani ni nini? Kwani iko nini? Miaka ngapi? 5 nanunua beti peke yangu. Kila Jumapili shilingi 60 ya beti ya microphone. Na utaona Mungu katika maisha yako. Kwani shilingi 60 ni nini? Sinashinda hata viazi. Hata hao wanafunzi wanaweza kuungana watatu hapa wakanunua beti ya microphone. Beti moja moja na mkaona Mungu. Lakini kwanza lazima ubaili ukufe ndani yako. Isaya 61 inasemaje? Ama ni 66? Hebu angalia Isaya 66. Kama ni 61. Inasemaje? Isaya inasemaje 61?
Nasema,
Aha.
Roho ya Bwana Mungu juu.
Aya 66 inasemaje? Bwana asema hivi. Pale mahali panasema kwamba kutoka mfalme Uzia afe nalimuona Bwana ni wapi? Ha?
Inasema Bwana asema hivi, ni kiti changu cha enzi.
Aha. Nasema pale mahali panasema kwamba tangu mfalme Uzia afe na alimuona Bwana. Ni Isaya ngapi? Mfalme Uzia asipokufa ndani yako hautamuona Mungu katika maisha yako. Mfalme Uzia kwako ni ubaili. Mfalme Uzia kwako ni kushikilia hiyo pesa ambayo ikusaidii. Hata ukinunua viazi unaenda kukula alafu ulale ukiwa unaendesha. Na huwezi kupona. Na nakwambia suluhisha maisha yako. Lazima ujifunze kutumikia Mungu kwa pesa yako. Lazima ujifunze kutumikia Mungu kwa kile uko nacho. Bwana asifiwe. Iliona mwingine alifungua Biblia akasoma. Na mwangalia tu. Alifungua Biblia akasoma, asema Musa alienda baharini na mti, akanyosha tu maji katawanyika, watu wakapita. Yeye akachukua ndugu zake akaenda nao baharini na akachukua mti. Hapa hapa Vasco da Gama hapa. Akaenda na mti akafanya hivi. Hivi iko hapa, nilimrekodi iko kwa simu. Akafanya hivi, maji haikutawanyika kabisa. Ng'o, aliangalia hivi, hakutawanyika. Akashuka akaingia ndani ya maji akayagonga. Hayo maji alimpiga kumbo mpaka nje, akagonganishwa nayo mawe na akatoka akienda akienda. Niko nayo hapo kwa Biblia. Wewe jaribu Mungu kiwazimu wazimu. Mambo mengine yanahitaji wazimu, yanahitaji kufanya bila Mungu anavyosema. Ukitoa nitabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Malaki mlango wa 3 fungu la 10 anasema nijaribuni kwa njia hii.
Kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho Agano Jipya, Agano la Kale. Jipya ni Ufunuo. Nijaribuni kwa njia hii ya kutoa, muone kama sitawamwagieni baraka. Mungu anataka kubariki mtu na wewe umekaa tu, hata microphone huwezi nunua, benchi huwezi nunua, hakuna hata token huwezi nunua ukaweka pale. Na unataka Mungu akubariki. Atakubariki vipi wewe? Bwana asifiwe. Atakubariki vipi wewe? Mtu aliye na miaka, na usiniulize imeandikwa wapi kwa Bible. Mtu akiwa na miaka 23 kurudi chini na hana pesa, ako broke. Huyo ako broke tu. Lakini miaka 24 kwenda juu na huna pesa, you are a poor man. Sijui wewe uko katika kategori gani? Ya wale watu ambao ni broke ama wale ambao ni poor. Jina la Bwana lipewe sifa. You can pray and believe God, but then you must act on your faith, but actively looking for a job, and something will happen in your life. Amen. The same is true from the spiritual standpoint. Too many folks are waiting for something to come to them, but it won't come to them as long as they are just passively waiting for God to do something for them. No, they must get busy and act on God's word. Bwana asifiwe. You must get busy. Bwana asifiwe. You must get busy. You must get doing something. Lazima uwe busy, unafanya jambo ili Mungu akubariki. Amen. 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 Naomba niwaulize, nani hapa kati yenu ambaye angeulizwa kabla ya kuumba mbingu na nchi angetamani awe mwanafunzi wa Yesu? Ainue mkono. Ha? Ainue tu mkono kama ungetamani kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mungu amani awabariki sana. Yesu alikuwa akichukua wanafunzi wake akienda na wao mlimani, anawaacha pale chini kwa mlima na anapanda juu ya mlima, anawaambia kesheni mkiomba, na yeye anapata kuomba. Anaomba, akirudi anakuta amefanya nini? Ungeviweza? Nauliza, ungeviweza? Utamani kuwa mwanafunzi wa Yesu, ungeviweza? Huyo mwenyewe hapa alikuwa anafanya na usingizi huyu. Amechoka. Unasema ungeviweza? Wacheni kutamani vitu ambavyo hamwezani navyo. Mimi ningetamani nikuwe mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilikuwa mwanafunzi wa Yesu lakini kuomba uombi. Ikifika watu ni kuomba, wewe umekodoa macho tu, mkodo mkodo hivi. Hivi. Kuomba uwezo. Na mwingine ukimwangalia sana anafanya hivi. Anajifanya kama amejua kitu kwa sikio hapa, ni kama anataka kuonyesha hapa kuna kitu. Na kuomba hata hawezi kuomba na matatizo kibao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Boniface, wewe unaangalia wale watu hawaombi. Wewe unawaangalia. Na hao ndio watakuja kuambia hapa pastor, ninataka kumwambia pastor niko na shida lakini sijui nitamwanzia wapi. Watakwambia. Eh? Lazima ujitoe kufanya jambo. Hata mimi nilipokesha hapa kuomba asubuhi kulipokucha, nilienda kazi. Sikulala. Niliamka asubuhi, nilifika nyumbani saa 9 kasorobo na nikalala, na saa 2:30 nishajiandaa niko kazini. Saa 2:30. Uliza mke wangu, nilikuwa kazini. Bwana Basi hapa alinipigia simu hata sijaamka, alikuwa ushaanza ka ama uko umeanza kazi. Lazima ufanye jambo. Hakuna kitu kinafanyika kibahati bahati tu. Ukiona mambo yamelipuka tu yanafanyika tu, basi ndio mambo yanafanyika. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako hakuna kitu kitafanyika hivi hivi. Fanya jambo. Mwambie fanya jambo. Mwangalie, mwambie fanya jambo wewe. Fanya kitu. Fanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkitoka hapa si mtaenda manyumbani? Haya, najua huku chakula cha watu wengi ni sima, sio? Hiyo sima itajipika? Lazima ifanye nini? Si lazima iwekwe hiyo sima. Unafikia mzazi wako ametoa wapi? Utakapokuwa mtu mzima na wewe ufanye mambo. Ila mnakaa kwa wazazi wenu na mnafanya biashara zenu na hata chumvi ya mwezi nunua. Shame on you. Make sure even you buy even a soap. Make sure you buy rice. Make sure unanunua hata sabuni, hata sukari, hata chumvi ya shilingi 5. Bwana asifiwe. Wale mnafanya biashara na mnakaa kwenu, make sure you do something. Sijui kama naongea na mtu hapa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Hata toke ninunue. Shangaa na wengine, mtu ananunua simu, akinunua simu anachukua hiyo box anatupa. Makosa. Siku utashikwa na hiyo simu, mtu aseme ni yake, uambie utoe box yake iko na IMEI na receipt yako, utalia machozi peke yako, na usinipigie simu. Oh, pastor, unajua wananionea, hata unajua hii simu mimi nilinunua. Ulinunua na wapi? Sikuwepo. Wewe mwambie jirani yako, we box unaiweka mpaka hiyo simu ikifa, unaitupa na hiyo box. Huwezi sema una imani alafu unakaa hivi hivi. Lazima ujue mambo yanabadilika. Kuna mtu anaweza kuja akasema hii simu ni yangu, hii simu ni yangu, na basi ukapeleka na polisi. Ukiuliza box yake iko wapi utasema nini? Oh, unajua mimi hata nimeokoka, hata ukiuliza pastor wangu, Pastor Reuben, mimi anajua mimi si mwizi. Mimi najua wewe ni mwizi. Eh, mimi najua wewe ni mwizi. Box iko wapi? Hajui iko wapi? Alafu naniita hapo. Mauliza hata pastor wangu ananijua, anajua ushuhuda wangu sana. Sijui kitu. Enda kwangu, enda kwangu. Simu zangu zote box ziko hapo tu. Nimeziweka mahali pema na si peponi. Wewe uko na imani na hiyo imani haina matendo. Maandiko anasema watu wa dunia wako na hekima kushinda watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kitu cha kufaa, tafuta kitu cha kufaa, tafuta kitu cha kufaa, na Mungu atafanya nini? Atakibariki hicho kitu chenye unafanya. Si yeye alisema atabariki kazi ya mikono yetu? Alisema atawabariki? Hakusema. Alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe. Tuelewane vizuri. Mungu alisema atabariki nini? Ni kazi itabarikiwa ama ni wewe? Hiyo kazi ndio Mungu anabariki. Hiyo unafanya hiyo ndio Mungu anabariki. Fanya hiyo kitu, Mungu aone hiyo kitu, abariki hiyo kitu ambayo unafanya. Bwana asifiwe. Alafu anasemaje katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati chapter 18, anasema yeye ndiye anatupatia uwezo wa kupata nini? Utajiri. Bwana asifiwe. Si ati kutubariki, anatupa uwezo wa kupata utajiri, lakini akiwa amebarikiwa kitu ambao unafanya, si akubariki wewe, anakubariki wewe, unahitaji baraka wewe. Hata Paulo kuna kitu alikuwa anaongea, anasema na Mungu wangu Atawajalizieni kile mnachohitaji. Sasa kuwabariki. Atabariki kile mnachofanya. Sasa kila mtu hapa atafute kitu cha kufanya, Mungu abariki hicho kitu unachokifanya. Wengine hata wanaangalia shughuli nyingine, hata hawana habari kabisa. Narudia kuongea, kila mtu atafute kitu cha kufanya, Mungu aone kile kitu unafanya, abariki kile unacho. Narudia tena, kila mtu hapa atafute kitu cha kufanya, Mungu aone kile unafanya, abariki kile unacho.